Mambo vipi mfuatiliaji wa Sihami Online TV? Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, jikishie nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Sihami Online TV na unufaike na upatikanaji wa taarifa zetu kwa wakati mara baada tu ya kuzituma. Kumekuwa na taarifa nyingi kama ilivyo ada kwenye ishu ya michezo hapa nchini, na kubwa zaidi jana bwana ni kuhusiana na draw ya michuano ya CRDB ambayo zamani ilikuwa inajulikana Azam Sports Federation. Sasa hatua ya robo fainali jana draw yake ilipangwa na timu kufahamu mpinzani wake husika. Draw hiyo ilisimamiwa na baadhi ya wasemaji wa vilabu vikubwa hapa nchini ambao walipata pia nafasi ya kutoa maoni yao kufuatia draw hiyo iliyopangwa hapo jana. Baadhi ya maafisa habari ambao alikuwepo afisa habari wa Tabora United, lakini afisa habari wa Young Africans Aly Kamwe na afisa habari wa Azam FC namzungumzia Asim Ibwe. Baada ya draw mengi yalizungumzwa, na draw moja kwa moja inaonyesha kwamba Young Africans atakutana na Tabora, lakini Geita Gold watapambana na Mashujaa. Kumbuka Mashujaa ni timu ambayo iliwatoa wekundu Msimbazi Simba, lakini Coastal Union wakitokea pale mkoani Tanga wamepangwa kukutana na Ihefu Mbogo Maji ambao sasa weka maskani yao Singida, anajulikana kama Singida Black Star. Lakini Namungo watachuana na Azam FC. Kumbuka mchezo wa mwisho wa ligi klabu ya Namungo FC ilipoteza mbele ya Azam FC wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani pale Majaliwa Stadium Lindi. Sasa hii ni draw ambayo inasomeka hivyo. Sasa baada ya draw kumekuwa na mambo yanazungumzwa. Tunafahamu wasemaji wa vilabu wameajiriwa na vilabu vyao husika kwa ajili ya kuzungumzia vizuri klabu zao na kuzungumza yale ambayo yanahusiana na vilabu vyao. Sasa draw imemshitua na kumwamsha msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe baada ya kuona draw yao amepangwa kucheza hatua ya robo fainali na Tabora United. Nikinukuu Aly Kamwe, yeye amesema kama kuna uwezekano wanahitaji kuandika barua ya TFF waipelekee ili kama kuna uwezekano wapangwe na Azam FC. Hii inakuja baada ya Young Africans mchezo wa mwisho ambao wamekutana na Azam FC kwenye ligi kuu NBC walipoteza kwa ushindi wa mabao 2-1. Huenda Young Africans wana target kucheza na Azam watoe zawadi kwa kile kinachosemekana kulipa kisasi. Lakini kasema pia kama itashindikana kwa sasa hivi kupangiwa na Azam kwa kuwa tayari hatua ya robo fainali imepangwa, basi wako tayari kukutana nao mbele ya safari. Wanasema wao ni watu na hawawezi kupishana. Kwa hiyo anawaombea mazuri klabu ya Azam, lakini anaiombea mazuri pia klabu yake Young Africans ili iweze kufika hatua hizo. Huenda tukashuhudia Young Africans na Azam FC wakakutana kwenye hatua ya fainali ama hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya CRDB maarufu kama Azam Sports Federation Cup. Lakini kumekuwa na taarifa pia ambazo zinamhusisha Mzize kusajiliwa na klabu ya Azam. Kupitia ukurasa rasmi wa Young Africans wamesema kwamba wako tayari kumwachia striker wao na tayari wameshamuongezea mkataba, japo haijajulikana ni mkataba wa muda gani, ila taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Young Africans zinasema kwamba Mzize bado yupo yupo sana. Hii inakuja baada ya kuhusishwa na dili la Young Africans kumhitaji striker Mzimbabwe Prince Mpumelelo Dube kuja Young Africans. Kwa hiyo kilichoonekana kwa Azam, huenda alikuwa anahitaji kufanya swap deal kwamba Young Africans amchukue Prince Dube, lakini Azam FC wamchukue Clement Walid Mzize. Sasa hii ni taarifa ambayo nimeona mfuatiliaji wa Sihami Online ni kufahamishe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa michezo. Kikubwa ni kukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uwe mwanafamilia wa Sihami Online TV na ujivunie kupata taarifa zetu kwa wakati. Kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, pia taarifa rasmi ambazo zitatoka baina ya vilabu hivi viwili tutakuja kukujuza. Tunafahamu Simba Sports Club wako Zanzibar, amekita kambi kule kujiandaa na mchezo huo na michezo mingine, lakini Young Africans wao wamejichimbia pale Town wa kila upepo wa bahari wakiwasubiri mahasimu wao Simba Sports Club katika mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo wa kwanza, mchezo ambao Young Africans wanaenda akiwa na Historia nzuri ya kuifunga Simba Sports Club katika mchezo wa awali, ushindi wa mabao 5-1. Tutarajie mchezo wa aina gani? Taarifa zote zitakujia hapa hapa ndani ya Sihami Online TV. Kikubwa subscribe kama bado hujafanya hivyo, ujihakikishie nafasi hiyo ya kupata taarifa.